I want to believe within this country we have freedom of worship. Katika nchi hii tuko na freedom of worship. Also we have a freedom ya kutembea kila mahali kwa sababu constitution inaturuhusu vile. Kwa hivyo hakuna mtu anastahili, hata ukiwa uko hapa. Nataka kukuambia katika law za nchi huwezi kukuja kuleta furugu kwa sababu there is freedom of worship. Kila mmoja anaweza kwenda mahali popote, mahali ambapo anasikia ya kwamba angetaka kuenda kuabudu pale. Hakuna mtu anastahili kuzuia mtu. Kwa hivyo ibada yetu siku ya leo, we have just come here to worship the Lord. Haijalishi ni akina nani wako hapa. We have our political leaders with us. They have all the freedom of worship. So tusijali, tumelindwa. Kuna watu ambao wanashughulikia usalama. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba sasa tukisikia neno na tukiendelea, tujihisi ya kwamba tumelindwa number one na Mungu. Pia tumelindwa na wale ambao wanastahili kuwa wanatulinda. Kwa kifupi sana, ningetaka kunena neno lake Bwana, and my theme of the day is a rare instance. A rare na ama matukio kwa Kiswahili ile gumu, matukio adimu. Hiyo ni ile gumu. Hiyo ni ile gumu. Matukio adimu. A rare instance. And whatever was happening here, I was asking the Lord, is it the reason why you had given this theme of a rare instance? Mambo ambayo hayafanyiki, mambo ambayo yanaonekana kama ni gumu sana kufanyika, lakini inafanyika. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu watu zamani walikuwa wanatorokea kanisani. Akina Joa wakati walikuwa wanapigwa, wakiingia St. Andrews au St. Cathedral, hakuna mtu ambaye alikuwa anafuata pale, kwa sababu kanisa ilikuwa ni mahali ya watu kutorokea. Lakini siku hizi, na ninataka kukanya watu katika jina la Yesu Kristo, jambo lolote linafanyika kanisa, usiwahi, kwa sababu unakuja kupata laana, na hiyo laana sio yako tu, ni yako pamoja na watoto wako. Unaweza kuwa na nguvu wakati kama huu, lakini ni vyema kujua ya kwamba mwisho wako, unajua kuna watu tumeona mwisho wao vile umekuwa. But I am saying that our theme is about a rare instant, matukio adimu, mambo ambayo ndivyo yanaweza fanyika, lakini it is very rare, it is very rare. Watu wa Mungu, wana wa Israeli, kwa sababu sitaki kukaa mahali ambapo tumesoma in Exodus chapter number 36 verse 1 through 7. Wana wa Israeli wakiwa jangwani, Mungu akamnenea Musa